Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislam, siku ya Alhamisi juzi tuliweka nia na azma ya kwamba biidhnillahi bimashiatillahi ma baina al-adhan wal iqama ya dhuhuri tutakuwa tukitabaruku katika kitabu cha Risalatul Jamia. Hiki ni kitabu kidogo cha fiqhi katika madhhab ya al-Imamu Shafi'i, kama vile ambavyo kwamba wengi wetu huku madhhabu yetu au masharabi yetu katika fiqhi ni ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Kwa hivyo na sisi pia insha Allah taala tutatabaruku kitabu kama hichi ili tuweze kujikumbusha tuliyoyasahau katika fiqhi na vile vile kujifundisha yale ambayo kwamba hatuyajui biidhnillahi wa bimashiatillah. Muallifu alkitab, mtunzi wa kitabu, ameanza kitabu chake kwa jina la Allah tabaraka wa taala, au kwa kutabaruku na jina la Allah tabaraka wa taala akisema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo muallif ameanza kwa kutumia maneno haya kwa kutumia maneno haya iqtidaan bilqur'ani alaziz, kwa ajili ya kuifuata alquran alkarim. Kama vile mnavyoona katika kila sura kuna nini? Kuna bismillahir rahmanir rahim. Na yeye pia akaanza kitabu kama hichi kutabaruku au kuiga kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoleta katika maneno yake matakatifu ambayo kama ni alquranul karim. Vile vile pia ameanza na bismillahir rahmanir rahim amalan biqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ameanza kusema bismillah au kutunga kwake kwa kuanza maneno haya bismillahir rahmanir rahim kwa kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam pale aliposema kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta. Jambo lolote ambalo ni jema, jambo lolote ambalo kwamba ni muhimu, ambalo litaanzwa na jambo kama hilo bila ya kutangulizwa jina au neno kama hili bismillahir rahmanir rahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fahuwa aqta. Wa maana al-aqta, na maana ya aqta ni mtu ambaye kwamba maqtu'ul yad, ni mtu aliyekatwa mkono mmoja au yadaini, au ni mtu ambaye kwamba aliyekatwa mikono miwili. Na mapendeleo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema kwamba jambo lolote ambalo halitoanza na bismillah, jambo kama hilo ni aqta, muradi yake jambo kama hilo ni naqisun wa qalilul baraka. Jambo lolote ambalo litakalofanywa, mtu yeyote ambaye atakayefanya jambo bila jambo ambalo kwamba ni zuri bila ya kutanguliza bismillahir rahmanir rahim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema jambo kama hili halitotimia, jambo kama hili ni punguani, na vile vile pia jambo kama hili litakuwa na baraka kidogo. Ili mambo yetu yawe na baraka, ni lazima tukitaka kufanya jambo tuanze na bismillahir rahmanir rahim. Vile vile pia maashara almuslimin, tambue ya kwamba walilbasmalati, hii bismillah khamsatu ahkamin, ina hukumu tano.
Hii bismillahir rahmani rahim ina hukumu tano. Ni nini maana ya hukumu? Siku zote maashara almuslimini, tukiambiwa hukumu ya jambo fulani ni nini, hukumu ya kitu fulani ni nini, maneno fulani hukumu yake ni nini, jua na kutambua ya kwamba mathalan ukiulizwa ni ipi hukumu ya kutumia simu, ni kwamba huyu mtu amependelea moja katika mambo mangapi? Matano. Ima anapendelea kwamba je, kutumia simu ni wajib, au anapendelea je, kutumia simu ni haramu, je, kutumia simu ni makruhu, je, kutumia simu ni mubaha, je, kutumia simu ni halali. Yaani mtu akikuuliza kwamba ni nini hukumu ya mwanamke kuingia msikitini kwa mfano, anapendelea hayo hayo mambo matano ambayo kwamba tuliyoyazungumza. Kwa hivyo na hii ni bismillah pia nayo ina hukumu zake. Ndio huyu musannif akatambia kwamba bismillahir rahmanir rahim ina hukumu ngapi? Ina hukumu tano. Hukumu ya kwanza akasema ni an-nadab, sawa, au sunna. Hukumu ya kwanza katika bismillah, kuna pahala ambapo kwamba kusema bismillahir rahmanir rahim ni nini? Ni sunna. Kwa mfano wakati gani? Wakati unaposhika udhu ukasema bismillahir rahmanir rahim, si ndio? Ni sunna. Mathalan wakati wa kufanya nini? Wakati wa kula unasema bismillah. Mathalan wataka kuingia nyumbani utasema nini? Bismillah. Kwa hivyo kunao baadhi ya sehemu kuleta bismillah ni nini? Ni sunna. Kwa hivyo hii ndio hukumu ya kwanza katika zile hukumu tano. Na hukumu ya pili ya bismillah ni al-ujub, ni wajib kuileta bismillah. Subhanallah. Kumbe kuna wakati kusema bismillah ni wajib. Naam. Ni wakati gani? Anasema kama fi qiraati al-Fatiha fi salah, kama vile ambapo kwamba wewe Muislamu unaingia katika swala, na kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ya kwamba hana swala yule ambaye kwamba hatosoma suratul Fatiha, au katika riwaya nyingine hana swala yule ambaye kwamba hatakayesoma Ummul Kitab. Kwa hivyo tutakapoingia katika swala kusoma suratul Fatiha ni nini? Ni wajib. Na aya au bismillah ni aya katika nini? Katika suratul Fatiha. Kwa hivyo na hii kusoma suratul Fatiha katika swala ni jumhuri ya ulama, lakini al-Imam al-A'zam Abu Hanifa yeye anaona kwamba kusoma suratul Fatiha katika swala sio lazima, unaweza ukasoma kitu kingine, kwa sababu ile anatolea istidlali ile hadithi musii'u salah faqra ma tayassara min al-Quran, soma chochote unachoweza katika nini? Katika al-Quranul Karim. Na jumhuri ya ulama, tukisema jumhuri ya ulama tunapendelea al-Imamu Malik, pendelea al-Imamu Shafi'i na al-Imamu nani? Na al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Hao wanasema kwamba ni wajibu kusoma nini? Suratul Fatiha katika swala. Na hii bismillah pia ni wajibu katika Suratul Fatiha tukiwa ndani ya nini? Ndani ya swala. Sasa kuna ikhtilafu tu baina ya wale ambao kwamba wanaodhihirisha bismillah, wanaona kwamba ni sunna kudhihirisha bismillah, kama katika madhhabu ya Imamu Shafi'i rahimahullah, yeye anaona kwamba ni sunna kudhihirisha bismillah katika suratul Fatiha, na kuna wale ambao kwamba wanaona kwamba si sunna kudhihirisha bismillah, lakini hakuna ambaye kwamba anaona kwamba si wajib kusoma bismillah katika suratul Fatiha. Ikhtilafu ni katika kudhihirisha au kutodhihirisha. Kwa hivyo katika sehemu ya pili au hukumu ya pili wanasema kwamba ni wajib, kama vile utakapokuwa ndani ya swala na ukasoma suratul Fatiha ni wajibu kwako wewe usome bismillah. Na vile vile pia hukumu nyingine ya tatu ni haramu kuisoma bismillahir rahmanir rahim. Wakati gani? Wakati unapofanya mambo ya haramu. Kwa mfano, mtu amechukua pombe. Pombe ni halali kunywa? Ni haramu. Akasema bismillahir rahmanir rahim. Kule kunywa pombe ni madhambi, na kule kusema bismillahi kwa sababu yafanya kitu ambacho kwamba ni nini? Ni haramu, pia ni madhambi. Kwa hivyo haifai Mtu ambaye kwamba anayefanya mambo ambayo kwamba ni ya haramu kisha akaanza na nini? Akaanza na bismillah, akisema wakati kama huo, baada ya kupata thawabu itakuwa ni madhambi. Vile vile pia hukumu ya nne ni makuruhu. Unajua makuruhu, si ndio? Makuruhu ni jambo ambalo kwamba halipendekezi, ni jambo ambalo kwamba si zuri katika dini. Na mfano wa makuruhu ni mfano mathalan mtu atupa makohozi mbele ya watu. Unajua makohozi, si ndio? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yeye anatupa makohozi mbele ya watu kisha yuaudhi watu, kisha yusema nini? Yusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Au mtu yatupa mate, tupa mate kisha yusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapana. Ili jambo unalofanya lenyewe lina nini? La makruhu, si ndio? Au mathalan mtu akaangalia uchi wake bila dharura yote, si mgonjwa wala hana matatizo yote, akawa anaangalia uchi wake, akivua nguo yake kuangalia uchi wake akaanza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni makosa na ni makruhu kuleta bismillah wakati kama huo. Au vile vile hukumu ya nne, ya tano na ya mwisho ni al-ibaha. Ukisikia hili jambo ni mubaha, ina maana ma yastawi fihi al-amrani. Siku zote ukiambiwa kwamba hili jambo ni mubaha, ni jambo lolote ambalo kwamba kufanya kwake, kama baadhi ya kaida katika usuli fiqhi, kufanya kwake na kuacha kwake ni sawa sawa. Yani ukifanya upate madhambi na ukiacha upate madhambi. Kama jambo gani mfano? Kama mfano mtu kula vyakula vizuri, mtu kula chakula kizuri atapata thawabu. Mathalan wewe umeenda nyumbani ukala chapati mathalan, ukanywa na juisi, ukala na mchuzi mzuri, labda ukala na nyama, na mwingine tu akaenda kala sima na omena. Huwa alikula sima na omena peke yake, sawa, na omena, na huyo mwingine alikula hivyo vyakula vyote. Kuna yule ambaye kwamba atakayepata thawabu kwa sababu amekula vyakula vizuri? Hasha wakala, yote ni sawa sawa, madamu umekula ni halali. Ni jambo ambalo kwamba huyu akifanya hivi, huyu akifanya hivi, ni jambo ambalo kwamba, kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba ni mubaha kulifanya ni vizuri kuileta bismillah, wala hakuna makosa yoyote. Kwa hivyo inshallah taala hapa tutakomea. Tumeeleza hukumu za bismillah tano kama ulama walivyotueleza, na inshallah taala kesho tutaendelea pale ambapo kwamba tulipokoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.